Lakini jambo la pili, ndugu mwenyekiti,
Banga ama ni watu ambao wanafahamu uwezo wako?
Sasa shangilia Ikwiriri nzima, tutawabanga watu wote kweli kaka.
tunakwenda watu 110,407 wapiga kura wa jimbo la Rufiji.
Haiwezekani kuwabanga watu wote bwana, yeye likija pale ulikiba ushangilie Ikwilili nzima, utamwacha nani utamwambia nani? Ile vibe lao.
Au unamcheza kwao tu tu?
Yaani mimi sio kwao tu, mimi mikanyago popote mzee wangu.
Tunahakikisha tukikutana kama wilaya kuwafikia waliowaomba.
Sema ndio hivyo. Mitikasi tu. Lakini mikanyago
Vibe lile maana yake nini?
Tutakwenda siku hizi 47, 46 zilizobaki, tutakwenda
vibe lile. Sasa sijaelewa swali lako vizuri, vibe lile.
Maana yake nini?
vizuri. Kwa hivyo yafuatayo ni waombe
Ah, swali limekuwa gumu kwa sababu vibe lile maana yake nini? Yaani sijaelewa na kufafanua nitashindwa.
Yaani vile ambavyo ulikuwa unaimba alafu watu wamerespond kama vile watu design kama wameelewa kweli kweli.
hatutakiwi lugha za watu,
Ndio.
Msanii ambaye pekee amepanda hapa ameshangiliwa, wewe ni wa kwanza kushangilia vibe kama lile.
hatutakiwi kutumia namna yoyote ya wenzetu wasije wakatafuta sababu.
Tafsiri yake nini?
Tafsiri yake ni kufanya vizuri, sababu mimi wanafanya vizuri, ndio maana hata wenyewe wanaRufiji wananipenda sana kwa sababu ya kufanya vizuri, uandishi, muziki mzuri, biti kali, yaani ule ujumbe unawafikia kama unavyotakiwa.
Endeni muongee nao kwa hali, kama kutukana watukane mbele, ila tu kitu kimoja, jumuiya ya vijana ni waombe lindeni mabango yetu, kwa sababu Rufiji pamoja na kuelimika, lakini watu tabu bado wapo.
Ndio maana hata ukiimba ule ujumbe wanaheza ndio leo. Yeah, kwa hiyo lazima vibe la kutosha mzee wangu. Yeah.
Bana sasa mimi nakusikia sana maeneo ya town.
Unakwenda kuchana bango itakusaidia nini?
Maeneo ya Dar nyimbo zako zinafika lakini mwenyewe sasa kule sikuoni. Sasa nini mzee wangu bado uvuki boda?
Si kawaida wakati wa kuzaliwa walitangulia
Tutavuka boda.
Chawi nini?
CCM oye!
Uchawi hakuna.
Baada ya kusema maneno haya, nawatakia kila la heri na uchaguzi Allah atufanyie wepesi, na nikuahidi
Vingine vidogo vidogo tu. Sema da mbona mimi sana tu mzee wangu. Nabaruza mpaka Dar es Salaam sana tu. Yeah.
Kwa sababu fulani nikikusikia unaimba midogo yako kama ya balaa.
mtapata kura Baada ya nashukuru sana.
Hapana.
Ndio nao hapa ulishakaa naye kwenye mazingira ya utungaji wa nyimbo.
Balaa kwa naye lakini ile sio kwamba eti mazingira ya kutunga nyimbo je.
Huyu ndio mwenyekiti aliyetengeneza historia Tanzania ya kuvaa jaketi la mvua wakati wa joto na kuvaa gambuti wakati wa
Mimi nafanya mimi, mimi naimba kama mimi yani. Yeah. Hapo ndo kuna watu wanaimba kama mimi. Lakini sio mimi naimba kama mtu fulani
Kuna mtu akikusikia kama balaa fulani.
Kwa hiyo
umesikia vibaya.
CCM oye!
Yeye kwa ambao kitu kama hivyo.
Sele.
Mwenyekiti oye!
Sele minamba sio sele, sema sele minamba.
Selemani Mino maana yake hata ukiwauliza hapo kwenye Sagiri yenyewe. Hawezi watakataa hicho kitu.
Wakati huu katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Pwani, karibu bingwa kabisa, uendelee yetu.
Hatuimbi kama mtu yoyote. Naimba kama Sele yani. Yeah. Hapo kuna watu wanakuja kuimba kama Sele. Yeah, ila mimi naimba kama Sele mwenyewe ndo mimi. Yaani sina copy, sijui naimba kama mtu fulani.
Kwenye mziki wa Singeli ukikaa ukitazama wale walikuwa juu nani ambao huwa unamhofia fulani?
Mimi simwambie mtu, sema mimi ile ni upepo tu ikikaa hivyo wenyewe ndo wajua kama ile si hatumhofii mtu. Yeah, yaani uchawi mambo yaenda hivi ndio nao ile sasa baruza na baruza hapa.
CCM oye!
Sina kanyaga hapa wana kanyaga hapa. Ndio utajua uwezo wangu mimi vizuri.
Rufiji oye!
Kwa hivi ile hatujazibuka kama inavyotakiwa, huwezi kujua uwezo wangu vizuri kwa sababu wenyewe ndio sababu unaona kama hivi Rufiji au si bwana.
Mama Mama Samia, Mama Samia oye!
Lakini ile ushaanza kwenda na sambamba utajua uwezo wangu upo vipi. Mimi nakwambia siku yote utajua.
Ndugu mwenyekiti wa
Yeah.
Ukizungumzia mziki wa Singeli muda huu unamzungumzia Dogo Paten.
Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni mgeni rasmi wetu,
Mmoja kati ya vijana ambao wamekuja hivi karibuni lakini wamefanya balaa.
Sahihi.
Tukimtazama hivi ni dogo fulani hivi, uwezo wake tunaonaje?
Mheshimiwa Ngao,
Anaweza akacompete na sisi kweli?
nitambue uwepo wa mwenyekiti mstaafu wa UWT Taifa Mama Sofia Simba, mwenzetu amejifunza siasa kwetu
Ah, sasa usiseme na sisi, wewe niulize uwezo wake upoje. Siwezi kumkadiria mtu. Kwa sababu kila mtu je ana waandishi wake, ana waimbaji wake na pia Pateni pia na ladha zake na yeye mwenyewe na mashabiki wake wanakubali pia.
mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii,
Yeah. Kwa sababu mimi sasa nasema mimi bwana tu wote mikanyago.
lakini mgombea wetu pia ni mjumbe wa halmashauri
Ukimtazama na maana kawaida,
Simuoni kawaida, namuona kama wasanii wengine.
kuu ya taifa, nitambue kwa nafasi hiyo pia.
Uwezo wake anakuzidi.
Ah, anizidi uwezo vipi sasa?
Meza kuu kwa ujumla, mabibi na mabwana, kidogo Chama cha Mapinduzi.
Anizidi uwezo kivipi? Mbona nawe unachochea mambo ya ajabu?
Ndugu mwenyekiti, nitatumia dakika isiyozidi 1.5, muda sio rafiki.
Tumalizie bana, kuna sakata sasa hivi linaendelea kati ya show ambayo imeweza kufanyika kwenye Simba Day na Yanga Day. Show ya Zuchu na show ya Mbosso.
La kwanza,
Nakuuliza wewe kama msanii, kama watu ambao kuna vitu huenda ukajifunza kupitia kwao.
wana Rufiji wote, kwa heshima kubwa ambayo mgombea wetu
Wewe ukitazama kwa tathmini, nani ambaye alikuvutia jinsi ambavyo wameweza kuingia uwanjani kati ya Mbosso na Zuchu?
Mohamed Mchengerwa, kwa kazi kubwa anazofanya na kwa baraka kubwa za Mheshimiwa Rais, tujitahidi na tuhakikishe
Mbosso alibaruza mzee. Baruza. Baruza ni kabisa. 100% ile. Yeah.
Zuchu hujamuelewa kabisa.
Oktoba 29 wote kura nyingi kwa Dr.
Mbona sasa unaangalia mambo kama hayo, yani nipoteza wote.
Samia Suluhu Hassan.
Mbosso alibaruza ila Zuchu hujamuelewa.
Mimi nasema mbuo niulize bwana alo baruza. Sasa nakwambia Mbosso mimi mbona kabaruza.
La wajibu nyepesi tu, mimi najiuliza hapa Rufiji tunasubiri.
Sasa Zuchu pia anakosa kubaruza wakati Zuchu mwenyewe mkubwa.
Moja,
Lakini wewe umeniuliza mimi kwa upande wangu mimi.
mbunge wenu pia ni waziri.
Wote gani?
Mimi
Nataka nakuuliza swali kumbe uvutie upande wako.
La pili, mbunge wenu ana uchungu mkubwa na
hamna. Mimi Simba.
Wewe sema.
kila siku amebadilisha Rufiji katika maendeleo.
Ndio maana umekubalia Mbosso.
Hamna. Haina maana hiyo. Kakanyaga Mbosso wenyewe umeona kuchafua hali ya hewa.
La tatu, mbunge wenu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi
Kakanyaga. Yeah.
Makosa yapi ya kisanii ambayo ameyafanya Zuchu wewe unaona unasema kwa sababu umefanya basi chukue credit?
Taifa ambaye amepewa dhamana na upeo mzima wa Pwani.
Zuchu.
Kwa sifa hizo tatu.